Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninaye furaha tena ya kuweza kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu asiyobadilika, maana alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Yeye habadilike. Mtoto wa Mungu, ni kwa fadhili tu za Mwenyezi Mungu na rehema za Mungu ili mimi na wewe tuweze kupata nafasi hii kuiona siku ya leo ambayo inaanza wiki au kuifikia saa hii tungali hai. Hatujawazidi wale ambao wamebadilisha majina kuitwa marehemu, ila ni kwa neema na fadhili na huruma vya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana mtoto wa Mungu, na tungali tena tunasherekea na kufurahia kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti. Na ndio maana mtoto wa Mungu, bila kuangalia cheo uko nacho, tafadhali angalia ukuu wa Mwenyezi Mungu. Naomba ninakualika weze kuungana nami tumwambie Mungu asante. Tuungane katika maombi haya, tumwambie Mungu asante, unastahili. Karibuni mtoto wa Mungu, tuungane katika maombi ya muda huu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama Baba, ninasema asante tena, mimi pamoja na msikilizaji wangu. Tunalitukuza jina lako, maana wewe ni mwaminifu, wewe ni mwema. Asante Baba kwa kutupa kibali kuiona siku ya leo. Tumeelewa kwamba tuna ujanja tungeweza kutumia tuweze kuiona siku ya leo, wala sio fedha, wala sio elimu, wala sio cheo chochote tungeweza kutumia, ila ni kwa neema na fadhili zako. Maana kulala kuamuka ni kwa neema tu. Tunalitukuza jina lako Baba. Tunaelewa kwamba wale ambao wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu, na wenyewe hawakutaka katika leo kubadilisha majina, lakini kila jambo linatendeka kwa mapenzi yako. Ni heri uongezeke nasi tupungue. Ni heri uinuliwe nasi tushuke. Wewe ni peke ni Mungu wetu. Tunalitukuza na kulihimidi jina lako. Tunakutukuza kwa wewe ni Bwana wa mabwana. Baba, tunaungana na maserafi na makerubi, tunaungana na wenye kibali mbinguni, ili tuweze kukuturobosika tarabasika, tulitukuze jina lako lio juu ya majina yote. Tunakutukuza Bwana Yesu, mkombozi wa ulimwenguni. Tunakutukuza kwa sababu unastahili kupokea utukufu. Na ndio maana muda na saa hii mimi pamoja na msikilizaji wangu tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wako Bwana Yesu Mtakatifu, tukiomba rehema. Tunaomba tuoshe, peleleza mioyo yetu Bwana Yesu, na tufahamu, unafahamu mawazo yetu, fikiria zetu, unafahamu kulala kwetu na kusimama na kuamka kwetu, kukaa kwetu na kusimama kwetu, kuongea kwetu na kunyamanza kwetu. Tunaomba angalia kuwajibika kwetu, maana ambapo tutawajibika kama vile umekusudia tuwajibike. Tunaomba tufinyange. Tunasogelea kijito cha utakaso, tunakuja chini la bomba lako Bwana Yesu. Tunaomba kuoga, kuoshwa kwa damu yako, maana damu yako ya thamani ambayo ndio sadaka iondoayo uovu, iondoayo dhambi, tuweze kupata kibali mbele zako, tuweze kustahili. Tuoshe, tufinyange upya, finyanga mioyo yetu, maana maombi ya mwenye dhambi ni kelele, lakini tuweze kupata kibali mbele zako, maombi yetu aweze kupata kibali mbele zako Bwana Yesu. Asante kwa damu yako ya thamani. Nina imani kwa kumemuosha mmoja baada ya mwingine. Basi kwa ajili tumeshaoshwa, naomba Bwana Yesu, tuma Roho Mtakatifu. Achilia Roho Mtakatifu ashuke.
Mtume Roho wako Mtakatifu akae ndani ya mioyo ya msikilizaji wangu, amfungue macho ya ndani, macho ya roho, ili ujumbe wa leo ukamsaidie na kwenda kuwa imara katika kiroho na kusonga mbele katika safari yetu ya kuelekea mbinguni. Asante Roho Mtakatifu, naomba nami nijaze niliweshe utakavyo. Asante Roho wa maarifa, Roho wa hekima, karibuni. Naomba Bwana Yesu, karibuni ndani yangu, ukae ndani yangu uweze kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike. Nijaze maarifa yako na hekima yako, nitumie kama chombo utakavyo, nitumie kama umekusudia kunitumia siku ya leo. Njoo ukazungumza na mtoto wako wa kiume na kike, njoo ukawahudumie mmoja baada ya mwingine. Asante Bwana Yesu. Na kwa kuwa Bwana uko mahali hapa, mwanga wako uko mahali hapa, basi nami ninaamuru kwa jina lako Bwana Yesu, milango yote na mbinu zote Ibilisi akasikie angeweza kutumia siku ya leo kuweza kuizuru ibada ya maombi zimefungwa na hana uwezo wa kuweza kumzuru tena msikilizaji wangu mahali popote alipo katika muda na saa hii, kwa sababu ujanja wako na mbinu zako muda na saa hii ninavyozungumza vimefungwa, na kupitia muda huu na saa hii na dakika hii na sekunda hii hauna na mamlaka ya kuweza kuizuru ibada hii ya maombi wala kumuzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo, kwa sababu mbinu zako zote rikata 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 zimefungwa kupitia jina lililo juu ya majina yote, rikata rikata, jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante kwa uko mahali hapa kuweza kuzungumza na mtoto wako wa kiume na kike katika siku hii na saa hii na muda huyu. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti nimeomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Naamini kwamba wiki iliyopita niliendelea kusema tungali tuna shuhudia ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo, na nikasema kama Yesu asingefufuka leo singekuwa mahali hapa, Ukristo ausingekuwepo. Lakini leo tunaushuhudia ukweli kwa kuwa Yesu anaishi. Nataka uelewe, inawezekana bado na ungali na mashaka. Yesu anaishi na kazi zake na uwezo wake na nguvu zake, bila kuangalia mahali ulipo, bila kuangalia changamoto huku unazipitia, shida na tabu kunapitia, lakini nataka nikwambie kwamba yupo Yesu ambaye amepewa funguo zote, ambaye aliye na mamlaka yote. Ni huyu Yesu wa Nazareti ambaye anaweza kukusaidia ukikubali kutii na kumsikiliza na kufuata utaratibu unaoelekezwa na watumishi wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Basi karibuni tena katika ujumbe wa leo ambao utatusaidia. Unatoa katika Injili takatifu ya Mathayo sura ya 28, ninasoma mstari wa 16 hadi wa 20. Nami ninasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Kichwa cha neno kinasema Yesu anawatokea wanafunzi wake. Wale wanafunzi 11 walikwenda Galilaya kwenye ule mlima aliyowaagizia Yesu. Walipomuona wakamwabudu, ingawa wengine walikuwa na mashaka. Yesu akaja karibu akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nendeni basi mkawafanye watu wa mataifa yote wawe wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Wafundishe kushika maagizo yote niliyowapeni, nami nipo pamoja nanyi siku zote, nami mpaka mwisho wa nyakati. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Ninakumbuka wiki iliyopita nilisoma neno la Mungu kutoka katika Ufunuo wa Yohani sura ya kwanza mstari wa 18, ambapo Yesu alisema, mimi tazama, tazama ni mimi ambaye nilikuwa nimekufa, ila niko hai milele na milele. Nina funguo za mauti na kuzimu. Naamini kwamba niliweza kuwaongelea. Alisema mimi ni yeye aliye hai, nilimekufa. Maana alikuwa hai kwa sababu alitoka kwa Baba. Alipokuja ulimwenguni akakufa. Lakini ndio maana nasema mimi ni yeye aliye hai, nimekufa, lakini tazama ni hai milele na milele. Na nasema tazama sasa ni hai milele na milele, ninazo funguo za kifo na kuzimu. Haleluya. Nikasema Yesu ana funguo za kila jambo. Mahala ambapo umeona amefungwa, mahala ambapo unaona amefungwa, mwambie Yesu, Yesu wa Nazareti ambaye amenifia msalabani, amekufia msalabani. Sikutangazie mwingine. Yesu wa Nazareti ambaye amenifia kwa ajili ya uovu wangu na amekufia kwa ajili ya uovu wangu. Sikutangazie binadamu, maana ambapo binadamu aweze kusaidia. Nataka nikwambie, wengi wanatafuta njia au wanategemea binadamu, angalau yule atanisaidia, angalau maisha Mungu atapitia yule. Acha Mungu aelekezwe njia ya kupitia kuweza kuokoa, kuweza kusaidia, kwa sababu yeye anaweza kupasua njia maana ambapo hakuna njia. Na ndio maana mimi mahala hapa nikiona ihubiri Injili sijitangaze mimi na siambie mtu mimi naweza kusaidia, amuna, lakini nakuelekeza ambaye anaweza kusaidia ni Yesu wa Nazareti. Ukisikia ujumbe, mimi ni sauti tu, na kutimiza na kutii. Lazima Yesu akusaidie bila kuangalia ni magumu, bila kuangalia kwamba hakuna mlango tena kufunguliwa, milango imefungwa. Yesu ana funguo zote. Yeye ndiye aliona funguo, maana mahali ambapo Ibilisi amefunga, yeye anakuja naingiza funguo tu. Ni kama unaingiza funguo kwenye mlango, mlango unafunguka. Yesu mahali ambapo amefungwa, mahali ambapo Ibilisi amesimama, amejiinua, yeye akiija anaweka funguo, anafungua tu. Sina amesema anafungua nini? Ana kila funguo. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto wa Mungu, na leo anawatokea wafuasi wake ambao wale 11, mahali ambapo alikuwa anawaelekeza. Alimwambia Magdalena, aliwaambia wote waende pale Galilaya katika mlima yule, na ndipo watakutania naye. Na walikutania naye kwa sababu Yesu muongo. Akasema, aliambia wale wafunzi basi, lakini wenyewe waliogopa, waliogopa. Maandiko yanasema walipomuona wakamwabudu, wakamwabudu, ingawa wengine walikuwa na mashaka. Na leo inawezekana ungane na mashaka kama Yesu anatenda, ungane na mashaka kama shida lako anaweza kutoa katika tatizo uko nalo. Ungane na mashaka kama Yesu anaweza kufungulia mlango maana ambapo hakuna mlango. Una mashaka kwamba anaweza kupasua njia maana ambapo hakuna njia.
Una mashaka kwa sababu naona hali inaendelea kuwa mbaya, kama magonjwa wameambiwa na madaktari, wamefanya uchunguzi, wamekuambia kwamba hakuna matibabu tena. Unaamini kwamba yule aliyo na funguo anaweza kufinyanga upya, ambaye aliyo na funguo ya uumbaji ni Yesu Kristo, aliyo na funguo ya uumbaji na ndiye anaweza kufinyanga afya yako, anaweza kuitengeneza tena ikakuwa vile ulivyokuwa, anaweza kuunganisha mifupa yako, anaweza kuunganisha mishipa yako, anaweza kutengeneza, kukausha hivyo vidonda ambavyo vimeandamana na wewe, vidonda vya tumbo, vidonda vya kansa, magonjwa ya estoma, magonjwa ya figo, magonjwa ya roho, magonjwa ya ukimwi. Mwambie Yesu, uchumi wako umefungwa, umefungwa, umekufa kabisa. Mwambie Yesu afufue, afanye upya, afungue maisha yake, afunguliwe. Unasema umekosa kibali. Nani aliyo na kibali? Ni Yesu wa Nazareti. Kubali kusema, Yesu, ninakubali maisha yangu kuyaweka mikononi mwako. Yesu, ninakubali kujiweka mikononi mwako. Ninakubali wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tawala maisha yangu. Sitaki tena kuongozwa na elimu yangu, maana ujanja wote nimetumia, lakini mambo anaenda vibaya, mambo haende. Familia yangu ni kelele, familia yangu ni vurugu, familia yangu mimi na mke wangu na watoto wangu ni kelele, hatuna amani, ni vurugu, matusi, urevi umetawala, usharati umetawala familia yangu. Mwambie Yesu. Yesu ana uwezo wa kubadilisha maisha. Yesu ana uwezo wa kubadilisha yale ambaye we unaona kwamba haiwezekane. Mahali ambapo unasema hakuna mlango tena, hakuna jibu, na ndipo kuna kuja jibu. Yesu anawaambia. Yesu akaja karibu, haleluya, akawaambia, nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nani aliye na mamlaka yote? Nani aliyopewa mamlaka? Yesu wa Nazareti, Yesu wa msalaba, aliyopewa na mamlaka na Baba yake, kwa sababu alikuwa ameitimiza ile kazi ambayo amepewa na Baba. Alikuwa ameitimiza kazi ya kutukomboa kutoka katika utumwa, kutoka katika mauti, kutoka katika lahana, kutuondolea lahana. Alikubali kuzichukua lahana zangu, alikubali kuchukua lahana zangu, uovu wangu. Alichukua lahana zako, uovu wako. Lakini na leo bado ungane na mashaka kama Yesu anaweza. Bado ungane na mashaka ndani ya moyo wako kama anaweza kuponya. Bado ungane na mashaka ndani ya moyo wako kama anaweza kusaidia ukaolewa. Wewe binti unasema miaka yake imemalizika, hauone mbele, hauone unapoingia, hauone nyuma, hauone unapotoka, unapokwenda. Wewe kijana, maisha yake yamekufa, yameharibika, haujui. Unasema hauwezi kuoa, hauwezi upate uwezo, haujui maisha yako ikoje, unaelekea wapi, unatoka wapi. Naomba leo ubadilishe, ukamwamini Yesu, ukatambue kwamba kuna Yesu wa Nazareti ambaye anaweza kupasua njia mahali ambapo hakuna njia, anaweza kufungua mlango mahali ambapo hakuna mlango wa kufunguliwa, kwa sababu ana funguo zote, amepewa mamlaka, ana mamlaka mbinguni, ana mamlaka duniani, hata chini ya dunia. Lakini cha kwanza, shika agizo na waagizwa na watumishi wa Mungu, ujumbe wanaokukabidhi upeleke katika matendo, usinyamaze kimya, kwa kuwa Yesu aliahidi tena, aliwaahidia watumishi kwamba atakuwa pamoja nao hata nyakati za mwisho, hata dakika ya mwisho. Lakini kudharau kunakosa utii. Unatii ujumbe unaofundishwa, unafanya vile unavyoelekezwa, ambao ninakutangazia, sikutangazia ambao nakutangazia, ambao ninamfahamu na ninamuelewa huyu Yesu wa Nazareti. Nilikatara Sikutaka kuwa mtumishi mimi, sikutaka kumtumikia, lakini ambaye ameendelea kunikogota, ameendelea kunishika mkono, ndiye na leo ninakubali kumshuhudia bila kuwa hofu, bila kuwa na woga, kama ana uwezo na anatenda, anaishi na kazi zake. Vifungo vinafunguliwa, minyororo inakatika. Lakini wengine na Mungu anawatendea, wanasahau aliyowatendea, wanasahau kurudia kusema asante, kumshukuru Mwenyezi Mungu. Wanarudia, wanasahau kabisa, wanaona mambo tayari ameenda vizuri, lakini wanasahau kumwambia Mungu asante. Leo kaka, kijana, baba, mama unaonisikiliza, sijui kunapita katika hali gani, hali ya magonjwa, hali ya maisha. Wengi wanahitaji kazi, wengi wanahitaji kuolewa, wengi wanahitaji kuzaa, wanaitwa watasa muda mrefu, lakini unaamini, una mashaka. Mahawa walimuona, walikuwa na mashaka, hawakuamini. Na tena Yesu alikuwa anawaambia kila mara, nitakufa lakini siku ya tatu nitafufuka. Lakini hata amewaona, kuna ambao wamemwabudu wakiamini, wakisema kweli limetimia lilolisema, lakini na wengine wakikuwa na mashaka, huyu tunamwabudu ni Yesu au ni nini? Ni jini. Leo unaamini kama Yesu anaweza kubadilisha maisha yako? Leo unaamini kama mamlaka yote amepewa Yesu? Mamlaka yote amepewa Yesu wa Nazareti. Hajapewa rais, hajapewa mfalme, hajapewa mtumishi, lakini amepewa Yesu wa Nazareti. Na ukimwamini bila kuona, inawezekana unaona shida yako imekuwa kama milima, unaona kama unabeba mlima juu yako, unaona kama dunia imekuwa ndogo. Kuna ambao kweli watu ambao dunia ameona kama imekuwa ndogo, amekosa sehemu ya kukimbilia kwa sababu ya matatizo, kwa sababu ya shida. Imekuwa magogo, imekuwa milima mikubwa kama Kilimanjaro ambao unaona unaubeba kichwani mwako. Lakini nataka nikwambie, kama ukikubali kutengeneza maisha yako, kama ukikubali kubadilika, kama ukikubali kumrudilia Yesu na kumrudilia, kumpa maisha, kukubali aingie katika maisha yako, maisha yako yatabadilika. Yesu atabadilisha maisha yako. Yesu atabadilisha ndoa yako. Yesu atabadilisha uchumi wako. Yesu atabadilisha watoto wako. Yesu atakufungulia mlango mahala ambapo unaona milango imefungwa. Kuna ambao niwaweza kuzungumza, amekuwa kama tasa miaka 5, amekuwa tasa miaka 10. Kuna ambao nazungumza amekuwa tasa miaka 15, lakini unaamini aungali na mashaka, unasema tayari haiwezekane tena, haiwezekane niweze kupata ujauzito. Maana anasema kwamba umeenda kwa waganga imeshindikana, wamekwambia hauwezi kupata mtoto. Umeenda kwa waganga wa kienyeji, umejaribu kila njia, lakini imeshindikana. Leo nakwambia kwamba mkimbilie Yesu wa Nazareti, ambaye ana funguo, ambaye ana funguo, ambaye amepewa mamlaka. Maana amepewa mamlaka mbinguni, duniani na chini ya dunia. Kwa sababu najua katika Wafilipi sura ile ya 5, ukisoma ule mstari kuanzia mstari wa 10 au wa 9 hadi wa 10, ukiendelea unakutana na maandiko yanasema kwamba yeye Mungu alimkimilia jina liyo juu ya majina yote, amempa jina liyo juu ya majina yote, ili kwa jina la Yesu wa Nazareti, ili magoti apigwe mbinguni, duniani na chini ya dunia. Ndiye anapigwa magoti, ndiye anastahili kupigwa magoti, ndiye anastahili kuinuliwa, ndiye anastahili kutukuzwa, ndiye anastahili, kwa sababu ana mamlaka yote, ana uwezo wote, ana nguvu zote. Umekimbilia wapi? Umekimbilia wapi? Nimesema Wafilipi sura ya 2, nikasema usoma mstari wa 9 hadi wa 10, ndipo nasema hadi na 11. 11 Nasema kwa sababu hiyo Mungu amemwezesha juu kabisa, akamupa jina lililo kuu kuliko majina yote, ili kwa heshima ya jina la Yesu viumbe vyote mbinguni, duniani na kuzimu vipige magoti mbele yake, na kila mtu akiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu. Haleluya! Kwa nini unakuwa na hofu? Unakuwa na woga? Kubali Yesu, kubali kumpa maisha yako, kubali kumwambia nimekubali kubadilika, nataka nibadilike. Umefanya ukahaba, umefanya ushirikina, umefanya uongo, umefanya jaruzi, umefanya kila aina, lakini umeona hakuna furaha. Furaha ya ukweli inapatikana kwa Yesu. Leo ninakwambia huyu Yesu, Yesu wa Nazareti, ambaye anaweza kubadilisha maisha yako. Huyu Yesu wa Nazareti, kwa kuwa neno lake inaaminika kabisa, neno lake siyo ya uongo. Na ndio maana inakwambia yeye ndiye aliyo na mamlaka, aliyo na funguo zote, akiwa na mamlaka mbinguni, akiwa na mamlaka yote duniani. Kwa nini unalilia kazi? Kwa nini unalilia mwanaume? Kwa nini unalilia mwanamke? Na kila kitu kinapatikana kwa Yesu. Na maandiko yanasema kwa kila jambo muombeni Mwenyezi Mungu, muombeni Mwenyezi Mungu kwa kuomba na shukurani, na mambo yote mtayapewa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini unalia? Ikiwa Yesu ndiye aliyo na mamlaka yote, mbona unaendelea kuteseka? Mbona unafutafuta msaada usipopatikana? Unaenda mahali ambapo uweze kupata msaada. Mwende ambaye amepewa mamlaka mbinguni, ambaye amepewa mamlaka duniani, ambaye amepewa mamlaka chini ya kuzimu, ambaye ana funguo, ana kila funguo, yale ambaye amefungwa na yafungua. Unakubali leo? Kama unakubali, tangazia wengine, waambie wengine, kwa sababu kuna wengi wangali wanahangaika, kuna ambao wangali wanalia, hawajui wanatafuta msaada wapi. Na Yesu yupo, anasema njoo mwanangu, nataka nikupumzishe, nataka nikusaidie. Unaamini leo kama anaweza kuondolea magonjwa hayo? Unaamini leo kama unaweza kuondolewa jina ya utasa? Unaamini leo kama unaweza kuolewa na mwanaume mwema? Unaamini leo kama Mungu anaweza kubadilisha uchumi wako? Yeye ndiyo ana kila funguo. Basi kwa yule ambaye anaamini leo, ingekuwa heri ukamwambia Mungu, niguse, na ukinigusa nitakuwa salama. Unakubali kumwambia niguse, niguse tena? Inawezekana, inawezekana, inawezekana muda mrefu ulikuwa na mashaka, kwa sababu hiyo ukajitoa kwa Mwenyezi Mungu. Leo mwambie nataka nikurudilie. Na ndio maana ninakukaribisha na kuongoza katika maneno machache, uyarudilie tu. Wewe ambaye umekubali, umeamuru kutoka moyoni, kama unataka maisha yako yabadilike, rudilia maneno haya kutoka moyoni. Mwambie kama unahitaji kabisa uanze upya, uanze upya. Rudilia maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakuja mbele zako, mimi mtoto mpotevu, naomba unisamehe dhambi zangu zote na ukalifute jina langu katika kitabu cha mauti na ukaliandike katika kitabu cha uzima, katika kitabu cha uhai. Kuanzia leo nimeamuru kukufuata wewe, nimeamuru kukurudilia wewe, nimeamuru uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu hadi muda wote nitakapoishi.
Muda wote ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Amina, amina, amina. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Amina. Basi tunaenda kuomba, na mwambie niguse, na ukinigusa leo nitakuwa salama. Mwambie Mungu niguse, mwambie niguse, gusa maisha yangu, gusa ndoa yangu, gusa familia yangu, gusa bosi wangu, gusa wafanyakazi wenzangu, gusa watumishi wenzangu, gusa wahudumu wenzangu, mwambie. Haleluya. Tunaenda kuomba. Unaamini nimekwambia aliyo funguo ni Yesu? Unaamini kama anaweza kuondoa magonjwa haya ambayo uko nayo? Nawezekana uko katika koma. Na kama unaamini, inua mkono wako wa kulia, weka pale unapoumia. Kama utikisike, weka kifuani tu. Au kama ni mtu na mtunzi na muunguza, muwekee mkono, weka juu ya kivimbe chako, weka juu ya mguu wake, weka juu ya tumbo lake ambayo imevimba. Kama yeye aweze kushika, kama lakini anaweza kushika mwenyewe, mwambie ashike na mikono yake miwili kwenye tumbo lake.
Gusa leo sala,
Tunaenda kuomba. Yesu akikugusa leo unakuwa salama.
gusa maisha yangu, gusa mwenendo wangu, ukinigusa leo
Tunaomba. Mwambie aguse moyo wako, maana ukipona moyo unapona na mwili.
niguse.
Baba mtakatifu, mtakatifu sana, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, nasema asante kwa ajili ya neno lako. Nasema asante kwa neno lako naenda kuponya na kufungua vifungo vya watu wako, vya watoto wako wa kiume na kike. Na nikubalie basi niwalete watoto wako wa kiume na kike ambao wanateseka hasa na magonjwa, magonjwa ya roho na magonjwa ya kimwili. Na muda nasema umesikia ujumbe huu na mmekubali kama wewe ndio Bwana wa mabwana, ulio na funguo, ulio na uzima, ulio na maisha ya binadamu. Na leo ukimugusa atakuwa salama. Ninaomba tembea hapo maodini, hapo hospitalini, tembea hapo nyumbani, mtoto wake nalia, ambaye atikisike, ambaye muda na sahihi ni maumivu mwili mzima. Kuna ambao wameamuka ni maumivu, kuna ambao imeshindikana hata waamuke kwa sababu ya maumivu, kuna ambao wamepewa mabarua kwamba waweze wakapona kwa sababu ya magonjwa yameibuka zaidi, magonjwa ya roho, magonjwa ya kansa, magonjwa sugu, magonjwa ya figo. Lakini Bwana Yesu, ninaamini muda na sahihi mtoto wako wa kiume na kike, bila kuangalia magonjwa yako nayo, kwa kuwa wewe ndiye ulio na funguo ya uzima. Bwana nakusihi, kwa yule ambaye anakubali, kwa yule ambaye ametii neno lako, weze kumfungua, weze kumwongezea siku, weze kurobosika rabasaka robosika rabasaka ribobobobobobobosaka ribasaka, weze kumugusa, weze kugusa afya yake, gusa viungo vyake. Yesu, wewe ndio mfinyanzi, una funguo ya ufinyanzi, maana una funguo ya uumbaji. Naomba kamfinyange upya, mfinyange mama huyo, maana ameteseka muda mrefu, ameteseka muda mrefu. Baba huyo, kijana huyo ambaye ametoa machozi, haijalishi alikuwa amekata tamaa, maana kwa sababu hata presha iliongezeka kwa sababu ya ujumbe ambaye amepewa na madaktari, ambaye ameelekeza haiwezekane tena, hakuna matibabu tena. Yesu ambaye wewe ni zaidi ya madaktari, ninakuita Bwana Yesu, mutembelee baba huyo, muguse binti huyo, mama huyo, kijana rabababababababasika ribobobobobobobosika ribabababababasaka rikorobosaka ribasaka rikorobosika tarabasaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu anaendelea kutengeneza. Endelea kuomba mtoto wa Mungu, endelea kuomba, endelea kumwombea ambao umemgusa.
Haijalishi iko katika koma, haijalishi wengine wanaanza kutoa machozi, wengine wako wanalia, wanatoa machozi, ambaye una funguo ya uzima, ambaye anabonyeza ni Yesu wa Nazareti. Hakika amesema kwamba nimepewa mamlaka, nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, mwende mkawafanye watu kuwa wafuasi wangu. Na muda na sasa Bwana Yesu, ninaenda kuwaleta watoto wako ambao wamekuamini, ambao wamekukiri kama wewe ni Bwana na Mwokozi, kama wewe ndiye ulio na uzima, wamekukabidhi maisha yao. Mungu kaweze kuwaponya roho na mwili, ukawaponye Bwana Yesu, ukabadilisha maisha yao, ukabadilisha afya zao, badilisha afya hiyo ambayo ilikuwa imemtesa, kausha vidonda, kausha vidonda, magonjwa ya kisukari ambayo yalikuwa yamepanda, presha ambayo ilikuwa imepanda, rekebesha Bwana Yesu. Rabasaka ribobobobobobosaka, rabasaka ribobobobobosaka, kwa jina la Yesu. Vifungo vinakatika, vifungo vinafunguliwa, vifungo vinafunguliwa, minyororo inakatika, minyororo ya magonjwa, magonjwa sugu. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao unawagusa. Asante kwa wale ambao unaenda kuwaponya. Asante kwa wale ambao wamepokea uponyaji. Enda ugusa Bwana ambao unasumbuliwa na magonjwa, magonjwa ya paralizi, hawasimame tena, hawatembee tena kwa sababu mifupa, magonjwa ya mifupa. Nami ninaamuru kwa jina la Yesu, magonjwa ya mifupa ndani ya baba huyo, ndani ya mama huyo, kijana huyo, binti huyo, akaachane kabisa, iachilie mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza uhuru, natangaza uhuru. Asante Bwana Yesu, vidonda vya tumbo vikauke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna ambaye amemeza sumu, naomba kwa jina la Yesu, yale ambayo umeyameza, yale ambayo umeyameza aende utoka nje ndani yako, uende kuyatapika. Nasema tapika, tapika kwa jina la Yesu, tapika, tapika, tapika kwa jina la Yesu. Inatoka nje, inatoka nje kwa jina la Yesu. Risaka, risika, robosaka, rishaka, rokotarabasika, kwa jina la Yesu. Naponda, navunja, na haribu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Nawaleta wengine ambao wamefungiwa maisha, maisha yaende, maisha kuna shida, kuna tabu, wanahitaji amani, wanahitaji kazi, wanahitaji kuolewa, wanahitaji kuzaa, wanaitwa tasa. Bwana Yesu, viliofungwa, maana wewe ndiye ulio na funguo. Naomba katika muda na saa hii mtembelee baba huyo ambaye alikubali, hakika maisha yake alikuwa ameharibika. Hakika kila fedha kunapata inaondolewa kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya ulevi, kwa sababu ya uzinzi, kwa sababu ya usharati. Lakini leo amekukubali, amekubali kuanza upya, amekubali kubadilika. Bwana Yesu, naomba muda na saa hii basi na ubadilishe maisha yake, ubadilishe uchumi wake, ubadilishe Bwana, vilivyofungwa ikafunguliwe na vunja na kuteketeza, maana Yesu ndio na funguo, wewe peke ndio ulio na funguo. Fungua Bwana Yesu, fungua maisha ya dada huyo, fungua maisha ya binti huyo ambaye maisha yake amefungwa, haijalishi amefungwa, ambaye tumbo lake imefungwa, kwa jina la Yesu. Riba, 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 kwa jina la Yesu narudishiwa miaka iliyoliwa na nzige inarudishiwa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, watoto wako ambao wanahangaika na kutafuta kazi, wameagiza majina yao, lakini hakuna kitu kinaenda, muda umepita, hawajui chochote, wanaendelea kulia. Yesu ambaye ni Bwana mabwana, wewe ambaye una funguo, unafungua vilivyofungwa, ambavyo vimefungwa vinafunguliwa. Nami ninaamuru kwa jina lako Bwana Yesu, ufungue maisha ya watoto wako, ufungue maisha ya watoto wako, mtoto wako wa kiume, mtoto wako wa kike, umfungue baba huyo, huyo mama, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Naomba amani kwa ajili ya mataifa, naombea watumishi wa Mungu, naombea viongozi Bwana Yesu, wape hekima, wape maarifa, wape unyenyekevu wa kuongoza mataifa kwa utii na hofu yako Mwenyezi Mungu. Asante kwa kuwa ni mwaminifu.
Asante kwa kila wakati ni mwaminifu, kwa sababu tunaomba kwa machache, unajibu kwa wingi. Bwana, tunajifunika kwa damu yako ya thamani. Nafunika wanaosafiri, walio njiani, wanaosafiri, na waweka mikononi mwako Bwana wajazito wanaosafiri kwenda kujifungua, waweze kujifungua salama. Naweka dada huyo, mama huyo ambaye anaelekea kujifungua, Yesu ende kwa pamoja naye. Mungu kamupe kujifungua salama kwa uwezo na mamlaka ya jina lako, na utukufu na shukrani zote zitakurudilia Bwana. Uongezeke nami nipungue, uinuliwe nami nishuke. Na ndio maana nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Shalome tena mtoto wa Mungu, ubarikiwe sana, ubarikiwe unapotoka, unapoingia, ubarikiwe uzao wa tumbo lako. Mtoto wa Mungu, mimi na wewe tusisahau kumtangaza Yesu. Mshuhudie kama Yesu anaweza. Waambie marafiki, ndugu wa jirani ambao wanateseka. Usikubali waende kuteswa na maisha hayo. Wasaidie, waelekeze kama na ulivyoelekezwa, ili waweze kupata msaada, kwa kuwa msaada wetu unapatikana kwa Yesu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Mungu anakupenda nami ninakupenda. Basi endelea tena kuniombea kwa sababu ya kazi hii. Mungu aende kunifunulia siri na katika muda wa maandalizi wa kwenda kuihubiri Injili. Endelea kuniombea mtoto wa Mungu, ili Mungu kila kinachohitajika ili aweze kukamilisha. Msaada wako wa maombi ni muhimu zaidi. Na wale ambao wananiunga mkono, basi kama ulivyoendelea, Mungu aende kukubariki na kukujalia neema tena. Wewe ambaye unaelewa kazi unaoifanya, na ndio maana utenda kuna baraka zitenda kuandamana na wewe. Maana kwa sababu nilisema yule yote anahitaji kuniunga mkono mimi asiniunge mkono kabla hajatenga muda wa kuomba na kumshirikisha Roho wa Mungu. Na Roho wa Mungu akimruhusu, basi aweze kuniunga mkono, ili baadaye asije akunungunika kama wanaonungunika kwamba kuna kwamba sadaka yake ana haikufanya kazi, haijafai. Itakuwa bado hajaelewa alichokifanya. Ubarikiwe mtoto wa Mungu. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Ila mimi na wewe twende utafakari juu ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Amina. Kwaheri.